Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi ala ni'mati lislami wa kafa biha min an-ni'ma. Ndugu zangu watukufu wa Islam, tunaendelea tena na darasa letu linalosema al-istishfau bilqurani alazim, kutaka shifa au tiba kupitia Qurani tukufu. Tumeona darasa zetu jinsi gani mwanadamu anaweza akapata tiba au akapokelewa dua lake moja kwa moja ikiwa atafungamana na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na maelekezo yenyewe ni machache tu. Maelekezo ni kuyafata yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayataka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Qur'an kwamba ikiwa mtu atamwendea na kumuomba jambo lake, Mwenyezi Mungu anasema fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li, mimi niko karibu sana kuitikia ombi lake atakaloniomba, lakini kwanza na yeye ayakubalia kwangu mimi. Kwa hiyo tunapata mtihani leo hii kutokubaliwa dua zetu kwa sababu tumejiweka mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuna matatizo, tuna maradhi, tuna mitihani, lakini hatupokelewi dua zetu. Kwa nini? Hilo ndio swali. Anatokea mtu anakuambia, shekhe, mimi naomba unifundishe zile aya za kutibu, akidhani kwamba kusoma tu aya peke yake kuna kufanya upone. La, kunaangalia, je, una ukaribu gani wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ukaribu wako wewe na Mwenyezi Mungu ndio utakao kufanya dua lako na ombi lako likubaliwe haraka. Kwa hiyo tujitengeneze kwanza. Lengo la mada hii ni mtu kujitengeneza yeye kama yeye na kuwatengeneza jamii yake ili dua zao ziweze kukubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mtu hasa kwamba eti dua ni za mtu fulani tu. Kuna watu wana fikra hiyo kwamba eti kuna watu fulani ndio akiomba dua tu watapokelewa. Tunakubali kwamba wako aulia Allah, wako watu ambao mashallah wakiinua mikono kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua zao hazirudi. Lakini haina maana kwamba eti kila tunapotaka kuomba dua tuende kwa watu hao. Lazima na sisi tujisafishe ili dua zetu ziweze kupokelewa sisi wenyewe kabla tujaenda kwa wengine. Na ndio maana tunataja baadhi ya vitu ambavyo tunavyo tuweze kuviacha vitu hivi, tuwe safi, tuondoe ugomvi baina yetu sisi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukishajisafisha sasa utapata shifa kupitia Qur'anul Karim. Ni kitabu tunacho, tunasema wenyewe ni muujiza, lakini muujiza ambao hatuufanyii kazi. Sasa katika mwendelezo wa kujisafisha na kujitakasa, kujumlisha na mambo ambayo tuliyataja katika somo lililopita, leo tunaangalia katika madhambi makubwa ambayo yanamfanya mtu awe na laana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na leo hii ukiangalia watu wengi wanatembea na laana hii bila kujua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Muhammad aya ya 22 mpaka 23, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameongelea dhambi la kukata udugu. Kukata udugu ni mtihani leo katika mashariki ya dunia, magharibi ya kaskazini na kusini. Watu ndugu yake hawasemeshani, hawajuliani hali, mpaka nafikia hatua mtu anasema kwamba hata nikifa usinizike, ndugu yake. Na hapa ndugu wawe ni upande wa baba, ndugu upande wa mama, wanaoitwa ndugu, aqaribu shakhs, watu wa karibu. Unakata udugu, unathamini watu wa mbali. Ndio ni Waislamu, lakini hasa takana uanze na watu wa karibu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaelezea watu hawa, anasema ulaika alladhina la'anahumullah, hawa ni watu ambao Mwenyezi Mungu ameshawalaani. Yani kila mtu ambaye amekata udugu, hataki kuongea ndugu yake, hafanyi sababu ya kuwakutanisha na ndugu yake kwa sulhu na kadhalika, huyu yuko katika laana ya Mwenyezi Mungu. Na tunajua athari ya laana. Leo hii ikiwa mtu anapata tu laana ya mzazi wake anachanganyikiwa, itakuwa vipi akapata laana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ulaika alladhina la'anahumullah, hao ni wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshawalaani. Fa asammahum wa a'ma absarahum, akawafanya viziwi na akawapofua macho yao. Sasa tujiangalie ndugu zangu watukufu wa Islamu, katika dhambi hili tumo hatumo?
Na kama wewe una ndugu yako umekatiana naye udugu, hamsemeshani, rejea haraka. Bila hivyo utakuwa unatembea na laana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala bila kujijua. Na ikiwa unatembea na laana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila kilichopo katika ardhi, juu ya ardhi, pembezoni mwa ardhi, jua kinakulaani pia, kiumbe chochote, kwa sababu mshapata laana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika hadithi ambapo pokelewa na Bukhari na Muslim, Mtume sallam anasema la yadkhulu aljanna qati'ur rahim, au la yadkhulu aljanna qati', haingii peponi mtu mwenye kukata udugu. Sasa ndugu zangu Waislamu, tuangalie sisi na ndugu zetu tukoje. Kuwa wewe ni sababu ya kuunga udugu, usiwe wewe sababu ya kukata udugu. Na vipi kama mtu anasema, Shekhe, mimi najitahidi naongea ndugu zangu, lakini wao hawataki kunisikiliza, hawataki kukubali msamaha wangu na maombi yangu kwao tuwe pamoja. Bwana mmoja alienda kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mimi na ndugu zangu kila ninapotaka kuunga udugu kwao wanakata, nikiwafanyia wema hawaukubali wema wangu. Mtume sallam akamwambia, basi ikiwa ni kama hivyo unavyosema, ni kana kwamba unamimina. Mtume sallam akatumia lugha kali kidogo, arramad, majivu ya moto, kama unamiminia majivu ya moto. Hebu angalia jivu likiwa na moto linakuwaje? Yaani ni hatari ikiwa ndugu yako anakuja kuomba msamaha alafu unasema mimi hapana, haiwezekani. Wewe nani? Ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasamehe, wewe nani? Sasa jua unatembea na laana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ogopa hilo na urejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile Mtume sallam anasema katika hadithi nyingine, laisa alwasil bilmukafi, muunga udugu si yule anayelipa wema kwa wema. Yaani kwa mtu mwingine akishamtendea wema ndugu yake anasubiri na yeye atendewe wema au afanyie wema ndio aendeleze wema. Ikiwa amefanya kitu alafu hakulipiwa kwa mfano wake, anakasirika na kuuga udugu na kukata udugu. Mtume sallam anasema haiwi hivyo, walakin alwasil, lakini mtu ambaye anaunga udugu ni yule ambaye akikatwa udugu anaunga. Sawa? Akikatiwa udugu anaunga kwa aina yoyote ile, sio kwa maana ya bilmukafa, ya kulipa, kwamba mpaka ufanyiwe wema ndio unalipa kwa wema. La, udugu hauko hivyo. Antasila man wasalaka wa man lam yasiluk au man qata'ak, uunge udugu kwa anayeunga udugu kwako na asiyeunga udugu, wote unga udugu kwao. Hayo ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ili tuweze kupokelewa dua letu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tujitoe katika hili dhambi la laana, tuunge udugu, tupendane, kisha turejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atatupokea madua yetu, atatukubalia maombi yetu, na mwisho wa siku tutakuwa na sisi katika auliya Allah alladhina la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.